Salama. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Njia yangu iwe ndefu mimi, Bwana wangu we, mimi yakinipiga. Njia yangu iwe ndefu mimi, Bwana Yesu we, mimi yakinipika nguvu zake kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Pigia Yesu makofi mazuri wewe. Damu yake ni sadaka. Haleluya. Damu yake ni sadaka huyu Yesu. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama kwake Yesu nasimama. Pigia Yesu makofi mazuri wewe. Nikiitwa hukumuni mimi, haleluya. Nikiitwa hukumuni mimi, haleluya, haleluya. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. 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 Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Yes. Hallelujah.
Tufunge macho tuombe kwa ajili ya masadaka tatolewa. Asante Yesu uishie na kutawala. Nazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante. Asante Yesu ni kwa ajili ya wanao mfalme wa falme.
Asante Bwana. Yes.
Umewawezesha Yesu wakaona siku ya leo, si kwa uweza wao bali kwa uweza wako Roho Mtakatifu. Hivyo tunasema ni asante Yesu. Wanao wamepapasa mifuko yao, wametoa sadaka mfalme wa falme. Wacha Yesu waliopunguza, Yesu waongezee zaidi na zaidi.
Yes.
Zidi kufungua milango zote zilizofungwa na mwovu shetani. Waliokosa ya kutoa nao wafungulie njia wakapate. Yesu tunakuhitaji mfalme wa falme. Asante Yesu, maana unaenda kuwatendea kadri na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Simama. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina, amina. Basi sasa wacha tupate sifa. Amina.
Amen.
Kuna mtu anatoka England Kiswahili yake sijui ni Kiswahili, sijui lugha yake, mtaisikia leo. Amina. Anaitwa Mr. Chairman wa England na Beroya. Amina. Sasa nataka kusikia makofi yao. Wapigaji vyombo tulia, nataka kusikia makofi. Hebu piga makofi. Oh, ya. Nasema piga makofi. Ehe. Makofi. Makofi ya mama wa nguvu. Haya makofi haya. Hayo makofi sijui kama nitayapenda. Wamama wanayajua. Haya, pigeni hivyo, pigeni hivyo mama. Pigeni hivyo sasa. Ehe. Ehe. Ta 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 ehe. Ta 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 ehe. Ta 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 ehe. Ta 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 ehe. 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 Hayo ndo makofi sasa eh. Ehe. Haya, solo ingia ndani. Twende. Ehe. Solo ingia ndani. Ehe. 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 Eka na rhythm. Hiyo ni Beroya. Ehe. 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 Haya. Ehe. Unasikia venye na machi? Ehe. Piga sasa vyombo sasa. Tunaenda sasa, ehe. Hapo nyuma, hapo nyuma, hapo nyuma. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana sema nami. Oh, Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Sema nami. Haleluya. Oh, aliyekufa msalabani ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba nami. Sema tena. Oh, Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba nami. Haleluya. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba nami.
Bwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana. Haleluya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena kanisa.
Amina.
Waimbaji wasipoimba mawe itafanya nini? Na ifanye nini?
Yes.
Jiwe ni mimi. Tumsifu Yesu.
Si mmeona nimeimba? Lakini mimi si mwimbaji. Tumsifu Yesu. Inapendeza, nimeshukuru huyu Mungu asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tumsifu Yesu. Pia nawashukuru nyinyi kufika katika ukumbi huu ili tukaweze kufundishana machache kutoka kwa Bwana. Tumsifu Yesu. Mungu wetu ni mwema siku zote, huwa anatuwazia mema siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tukiwa ndani ya Kristo tusihofu jambo lolote, tujue ya kwamba tunaye Mungu anayefanya nini? Anayeweza. Tumsifu Yesu. Tunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza. Kanisa, tunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza. Bwana asifiwe. Hilo ni jiwe. Tumsifu Yesu. Mawe yatainuliwa na yamtukuze Bwana. Tumsifu Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninasema ni asante. Imekupendeza wewe siku ya leo, umetukusanya kutoka sehemu mbalimbali, ukatuleta katika ukumbi huu ili tukaweze kukushukuru, kama vile ulivyosema ya kwamba tusikose kukutana kama desturi ya wengine. Yesu Kristo, tumetimiza ahadi yako, tuko mbele zako, tunatarajia kutoka kwako. Nimesimama mbele ya wateule wako, si ya kwamba mimi ni bora kuliko, si ya kwamba mimi ni bora kuliko wao, bali wewe ndiye bora zaidi. Ninaloomba kwako tu ni unitumie kama chombo ili nikaweze kufikisha ujumbe wako. Watu wako wasinione mimi, bali wakuone wewe ndani wangu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Tuketi. Tutaenda kuangalia katika Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 1. Tumsifu Yesu. Najua neno hili ni jipya kila wakati na ni neno ambalo umeweza kusoma na umesoma na ukipitia, lakini wacha tujifunze kitu siku ya leo. Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza tutaisoma yote, na leo tutaenda kufundishana. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo usilale leo, tunaulizana maswali, tukichangia, tukifundishana. Msomaji wangu, tusome tu Zaburi 1 kuanzia 1. Ni kitabu tu kifupi, si kirefu vile.
Kitabu ni Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Ndio.
Mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Mstari wa nne, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Mstari wa tano, kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Mstari wa sita, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea.
Amina. Tumsifu Yesu. Hili ni neno la Bwana ambalo lilinenwa na mtumishi Daudi. Tumsifu Yesu. Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu, tena alikuwa ni mfalme wa Israeli. Tumsifu Yesu.
Kwa hivyo alipigwa majukumu mazito. Tumsifu Yesu. Alikuwa ni mtumishi, at the same time pia ni mfalme wa kuongoza taifa la Israeli. Tumsifu Yesu. Na huu ujumbe hakuunena ujumbe wake, bali aliunena ujumbe wa Bwana juu ya watu wa Bwana. Tumsifu Yesu. Amesema ana heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Tumsifu Yesu. Huyu mtu asiye kwenda kwenye mashauri ya wasio haki ni nani? Tumsifu Yesu. Asiyekwenda kwa mashauri ya wasio haki ni nani? Ni mimi na wewe. Tumsifu Yesu. Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Ni nani huyo? Ni mimi na wewe. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Ni nani huyo? Ni mimi na wewe. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na hiyo sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku. Tumsifu Yesu. Na mtu yule atafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzaao matunda yake kwa wakati wake. Tumsifu Yesu. Na jani lake halitanyauka. Tumsifu Yesu. Bali lolote analolitenda litafanikiwa. Tumsifu Yesu. Huyo ni nani? Ni mimi na wewe. Tumsifu Yesu. Sasa mimi niko na swali kwako wewe. Ni kweli tuko kanisani, hatukuenda kwenye vikao vile vingine, maana kule tulitoka. Tumsifu Yesu. Hata yale mabaraza la wenye mizaa hatuhudhurii. Tumsifu Yesu. Tunapatikana mahali kama hapa tukifanya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu. Na tunafanya yote na tunafanya vizuri. Tumsifu Yesu. Lakini tumebarikiwa? Hilo ndio swali langu. Karabu anasema amebarikiwa. Tumsifu Yesu. Wewe unaona umebarikiwa vile unavyotaka. Tumsifu Yesu. Sababu kuna mambo huwa yanatuchenga katika maisha. Tumsifu Yesu. Mimi niliokoka na wakati mwingine nilikuwa nakosa chakula. Tumsifu Yesu. Wakati mwingine nafungiwa nyumba. Sasa hizi baraka ziko wapi? Tumsifu Yesu. Wakati mwingine unajua ukiwa na pesa ndio unakuwa na marafiki wengi. Tumsifu Yesu. Na pia ukiwa na pesa utapendwa. Tumsifu Yesu. Lakini ukikosa pesa utachukiwa. Tumsifu Yesu. Na waokofu wengi hawana pesa. Tumsifu Yesu. Baraka ziko wapi? Tumsifu Yesu. Ama ni za rohoni? Nani anaweza kutujibu hilo swali? Nimesema leo tunafundishana sisi wote. Tumsifu Yesu. Ni za rohoni, si ni kweli? Sababu hata Ayubu alisema katika Ayubu 14, nafikiri hilo andiko kuna mahali linasomwa saa hii. Tumsifu Yesu. Linasema Ayubu 14 inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, tena zimejaa nini? Taabu, matatizo, si ndio? Tunayo ama hatuna? Shida iko wapi?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Eh? Karabu si uongee sauti isi.
Usitoke nje ya Bwana.
Pamoja na hayo matatizo,
Simame.
kwa sababu Ayubu amesema, na huyu Daudi si anatuambia ya kwamba tukikaa katika njia ya Bwana, ama hebu mtumishi rudia hilo somo. Heri mtu yule asiye. Mimi saa hii siko kwa ba. Mimi zamani ilikuwa siku kama ya leo si weekend.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Ndio. Ndio.
Mstari wa pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Tatu. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Uzao. Ndio. Litafanikiwa. Tumsifu Yesu. Kwa nini mambo yetu mengi huwa hayafanikiwi? Mimi niko hapo. Tumsifu Yesu. Tatizo liko wapi? Kwa sababu kama ni kuomba, tunaomba. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kama ni kufunga, kama ni kusoma neno, tunasoma, tunakuja kanisani, tunafanya kila juhudi, lakini kuna maisha, mambo ya maisha yanatupiga chenga. Mimi leo naongea mambo ya physically. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ya rohoni najua, lakini pia itafika mahali tutaingia rohoni. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kwa nini inakuwa tatizo? Kuna watu wengine ni wajeuri. Unapoenda kumhubiria Yesu wako, kwanza anakuangalia appearance yako, alafu anakujaji vile ulivyo, alafu anakuuliza hilo swali moja, umeniambia Yesu anaweza, Yesu anabariki, hata kuponya anaponya, na mbona sijaona wewe umebarikiwa? Ama hujakutana na mtu kama huyo?
Shakutana naye.
Wengi wanaona nini kwetu ambao mbona wasione baraka hizi ambayo tunaambiwa? Wanatuangalia, anaona hapana, kuna shida. Tumsifu Yesu.
Amen.
Maana ama Mungu ni muongo, lakini neno linasema Mungu si mwanadamu aseme uongo.
Yeah.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Teresia, labda unajibu.
Wao wanaangalia kwa macho ya mwilini,
Wao wanaangalia kwa macho ya mwilini,
hawaoni yale ya ndani ambayo Yesu ametubariki nayo.
Lakini ni hiyo haya ya rohoni, wao hawana roho, wao wanataka kuona,
Ndio nasema wao wanaona haya ya mwilini, ndio maana wanatuangalia ile the out the ile
wanaangalia nje, si kweli?
wanaangalia nje. Sasa wanaona vile tulivyo, wanaona kwamba sisi maybe kuna vitu tumekosa, lakini wakati wa Mungu ukifika hujithibitisha yeye mwenyewe. Akawa mgonjwa ukaja ukamwombea akapona, ndipo wanapotambua kwamba hawa watu sio wa kawaida. Sasa hizi ni funuo ambazo zimepewa watu ambao wanaomjua Mungu peke yao.
Sasa Teresia, umeingia deep, umeingia kwa spiritual sasa, spiritual realm. Lakini sasa tunataka kuconvince hao watu ambao hawako upande huu, watuone kwa mwelekeo tofauti, kwa muonekano tofauti. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani tunaposema Mungu anabariki, hata yule asiyekuwa na roho aone ya kwamba kweli huyu ni mbarikiwa. Tumsifu Yesu. Kuna mambo mengi huwa yanatupiga chenga, lakini neno ni lile lile tu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Amen.
Hili neno ukiangalia Musa pia alilinena katika Torati yake, Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza inasema ya kwamba itakuwa mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii na kuyafanya yote niwaagizao hivi leo kwa bidii, ndipo mtaanza kuona baraka za Bwana zikimiminika. Tunaongea mambo ya physically kwanza. Tumsifu Yesu.
Amen.
Sasa hii msemo ikoje? Mbona haya mambo haya tena? Anasema atakubariki popote uendapo, uwe mjini utaona baraka za Bwana, uwe mashambani utaona baraka za Bwana. Shida iko wapi? Tumsifu Yesu.
Amina.
Mambo ya rohoni tumebarikiwa, maana hiyo ukiombea mgonjwa anapokea uponyaji, na mambo magumu ambayo yasiyoonekana Yesu anayafanya tunayaona. Lakini sisi tunataka haya ambayo ya kuonekana pia tuonekane. Tumsifu Yesu. Ama nani anataka kuishi maisha ile ya ombaomba? Unajua ifaa tukue vizuri pia. Tumsifu Yesu. Wewe unaonaje landlord akikufukuza kwa nyumba? Toka. Huyu Yesu wako mbona? Unasikiaje? Sababu umekosa shilingi renti ya mwezi mmoja ama miwili. Tumsifu Yesu. Mimi vitu vyangu vishawahi kushikwa nikaachia landlord na nimeokoka. Sina pesa ya kumlipa. Tumsifu Yesu. Akakamata vitu vyangu na mlango ukafungwa. Nikamkimbilia kwa kazini yangu. Mambo imekuwa magumu bwana. Kazini akanihifadhi. Tumsifu Yesu. Nikaanza maisha upya tena. Tumsifu Yesu. Alafu sasa kutoka hapo ndio tena nikakodisha nyumba. Tumsifu Yesu. Kwani nilikosea wapi? Tumsifu Yesu. Na maandiko ukisoma yanakuambia ya kwamba Mungu anabariki. Tumsifu Yesu. Mungu huwa anabariki nje na ndani. Tumsifu Yesu. Na hata akibariki ndani ni lazima vitokezee nje. Tumsifu Yesu. Tatizo liko wapi kwa wokovu? Tumsifu Yesu. Ama tuamini ya kwamba tumeambia mimi leo ni jiwe. Vile waimbaji wetu huwa wanatuambia, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Sasa akichukua muda na ufe kama hujaona itakuwa. Haya, mama pastor tuambie, labda mimi sielewi.
Atumsifu Yesu.
Amina.
Unaposema tubarikiwe ndani na nje, pengine we vile umetupa mfano wako, ulikuwa uko katika nyumba ya kupangisha, unalipa rent, saa zingine unafungiwa nyumba. Lakini wanapokuona saa hizi Mungu amekubariki, amekutoa pale, amekuinua kwa kiwango kingine, unakuwago haulipi rent tena. Si wanasoma kitu?
Hapo kidogo kuna kapointi umesema, lakini bado sijatosheka.
Anatubariki ndani na nje. Ulikuwa unalipa rent, unakaa kwa nyumba ya mwenyewe. Ikifika wakati hata rent inakushinda, anakuambia toka kwa nyumba yangu. Lakini saa hii amekubariki, amekuinua kwa kiwango, umenunua mali, umejenga nyumba yako, haulipi rent tena. So unapomhubiria anasema ni kweli, huyu mzee Tuti alikuwa analipa rent, hata saa zingine anatolewa nje. Lakini saa hii Mungu amembariki kweli, tunaona baraka anakuwake. Pigia Yesu makofi.
Hapo amina. Mama pastor ameni challenge.
Wacha tumjibu.
Haya.
Hebu soma hapo.
Mama pastor ameni challenge we. Endelea mtumishi wa Yesu.
Soma Samueli wa kwanza 22:1 hapo. Hapo moja tu na mbili mpaka mbili.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 22 mstari wa kwanza.
Ndio.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Ndio.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu na ndugu zake na watu wote wa
Naam. Soma 21.
21:1.
Angalia. Ngoja nipatafute, nipe simu moja. Nini wa Samueli wa kwanza hapo.
Samueli wa kwanza.
Ama ni wa pili, kama si wa kwanza ni wa pili. Inasema Daudi alitafuta uso wa Bwana. Kama si wa kwanza wa pili, 22:1.
Daudi alitafuta uso wa Bwana.
Uso wa Bwana kwa sababu mambo ilikuwa haiendi sawa. Kulikuwa kuna shida.
22:1. First.
22 hapo 1 na 2. Kama si wa kwanza wa pili hapo. Ni wa pili, whichever the case hapo wa kwanza soma chap chap msomaji.
Samueli wa pili mlango wa 22 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mfalme huyo Daudi, endelea.
Nasoma.
Ndio.
Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli.
Hebu ngoja.
Ni First Samuel chapter 22 verse 1.
Verse 1.
Daudi aliondoka kukimbia pangoni kuita sauti ya Kristo.
Daudi mfalme anakimbia, anaingia pangoni. Kulikuwa kuna nini hapo?
22.
Ngoja nitafute hii mwanzo. Kama si wa pili wa kwanza, 21 ama 22 hapo.
Mama Be, nini si usome hii?
Daudi alitafuta uso wa Bwana.
Ukiwa katika hiyo hali naendelea. So kuna mambo ambayo huwa yanatupiga chenga katika kimaisha. Tumsifu Yesu. Ambapo tunapomtaja huyu Yesu wetu, kwa wasioamini huwa wanatuona ya kwamba pengine tuko waongo, maana hawaoni Yesu kikamilifu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu. Ina maana kuna mahali ambapo hatujaelewa ama hatujafikia. Tumsifu Yesu. Yesu Kristo naye akasema, kabla hajasema, Petro na wanafunzi wakamuuliza Yesu, umesema tukufuate, ndiyo, nasi tumekufuata, tumekuitikia. Kama vile wewe uliposikia sauti ya Bwana ikinena na moyo wako, hukufanya moyo wako kuwa mgumu, ukajiachilia, ukamfuata Kristo, na hata sasa uko ndani ya Kristo. Petro akauliza, tutapata nini kwa sababu tumekufuata? Yesu Kristo akajibu akasema ya kwamba yoyote aliyewacha mambo yake yote akanifuata mimi ataregeshewa mara 100, na katika ufalme wa mbinguni pia ataingia. Tumsifu Yesu. Yesu alikuwa anaongea mambo ya nje na ya ndani. Tumsifu Yesu. Ambapo Petro ndio wakakubali kuandamana na yeye. Tumsifu Yesu. Na katika kuandamana kwa Petro na wao hawakupungukiwa. Tumsifu Yesu. Bali mambo yao yalikuwa yakienda sawa. Tumsifu Yesu. Petro si alikuwa na mke, maanake kuna mahali Yesu alienda kwa Petro, kwa mkwewe Petro, si ni kweli? Wakapata ni mgonjwa, wakamhudumia. Maanisha Petro alikuwa na jamii. Tumsifu Yesu. Lakini jamii haikulia. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa amekava kila sehemu. Tumsifu Yesu. Lakini huyu Yesu wetu hivi siku hizi mbona tunapungukiwa? Tumsifu Yesu. Halafu hujapata.
Samueli wa pili 21:1. Wacha tusome.
22:1.
Samueli wa pili 21:1.
Mimi simu zote sielewi hivi.
Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3.
Ni hapo ni hapo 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 hapo.
Mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Ni hapo hapo. Sasa ngoja nijieleze.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Ilikuwa hivi, zama hizo kulikuwa kuna njaa sana, na Daudi alikuwa ni mfalme amechaguliwa, mpakwa mafuta. Na huyu mpakwa mafuta ni mfalme anaongoza nchi nzima, lakini sasa katika ile nchi ina shida, haikunyeshewa mvua miaka ngapi? Mitatu.
Sasa wewe unaweza kuwa unapitia hali ngumu, umeokoka, mambo yako haendi vizuri, uko total bankrupt financial, spiritual.
Naomba Yesu, tumsifu Yesu.
Lakini unapoingia miguuni mwa Yesu unatafuta uso wa Bwana kwanza. Sasa huyu alipotafuta uso wa Bwana Daudi, ndio anaambiwa pale Wagileadi. Shida ilikuwa ni Wagileadi walinena mabaya, unaona, juu ya Israeli, kwa sababu Sauli aliwaua kinyume cha taratibu.
Juu ya Israeli.
Ukisoma hapo chini, Bwana Yesu asifiwe. Lakini akapewa maagizo akayafuata, na baadaye mvua ilinyesha. Hata pia sisi tunaweza mvua ya baraka inaweza kusitishwa kwetu isinyeshe. Pengine hata babako alinena mabaya, pengine ndugu zako. Sasa unajua mambo haya si ya kukemea, mpaka utafute uso wa Bwana. Manake neno la Bwana anasema hivi katika Yeremia 1:4, kabla sijakuzaa nilikujua kutoka tumboni mwa mama yako, nikakubariki, nikakutakasa. Unaona, sasa zile baraka unapozaliwa zinaandamana nawe, lakini sasa kuandamana nawe kadiri unapokuwa unapoenda kinyume ya Mungu, naye Mungu anakuondokea polepole. Lakini ukiwa ndani ya Mungu sasa zinakuja automatic wakati wa Mungu. Sasa usipofanikiwa wewe, tafuta uso wa Bwana.
Amina.
Ni hayo.
Amina, amina. Gerard na
Nami pia naongezea hapo kwa Anderson, siendi mbali. Unajua watu kusema ule ukweli, Mungu ni designer mwingine mkali sana. Tukuje kwa mtu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Naambiwa alikuwa mkubwa kuliko wote. Yesu mwenyewe ndo anasema haya maneno, si ndio? Lakini tukiangalia Yohana Mbatizaji, ulikuwa unaambiwa anakula chakula chake kilikuwa nini? Nzige na lakini wafalme walikuwa wanaenda kwa huyo Yohana Mbatizaji kutafuta mashauri.
Na asali.
Ni nani aliye mkuu kuliko hao wawili? Ni Yohana Mbatizaji ama ni wao wafalme?
Ni Yohana.
Basi tafakari, alafu tutaongea zaidi.
Wewe unaingia mambo ya
spiritual.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina kidogo.
Basi mimi naisongeza Zaburi 34 16. Ninataka kuuliza swali kwa sababu hapo kuna wenye haki wametajwa. Sasa nami mnieleza wenye haki.
Ndio.
Maandiko inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya kwayo yote.
naye Bwana
Sasa kitu naweza sema kwanza kabla mjanijibu hapo, yale mambo tunaona kwa macho kana kwamba ni mabaya, yale ndiyo Bwana pia anajisifia kwa upande wake, kwa sababu umefungiwa nyumba kweli, lakini umesimama na neno la Bwana.
Ndio.
Sasa ni lazima atatenda kitu, iwe ni ushuhuda wako na wenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo yale mabaya, na hata kuna mahali aliuliza swali ya kwamba ni nani alitenda dhambi kwa huyo? Alikuwa ni kipofu.
nasema
Walisema hakuna mwenye alitenda dhambi, ni yeye mwenyewe. Yesu aliruhusu iwe hivyo, kwa sababu akiruhusu iwe hivyo alafu atende jambo, pia watu wanaamini ya kwamba huyu mtu ni wa Bwana.
ndio watu wataamini.
Sasa sote tukiwa na vitu tuseme tuko na vitu, ushuhuda tutatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tuangalie sana, maandiko ni mengi, lakini kwa sababu ya muda wacha tusonge.
Tumsifu Yesu. Wana Beroya, mnapenda sana mambo ya rohoni. Tumsifu Yesu. Lakini mimi nilikuwa nataka tuongelee sehemu ya nje kwanza. Soma Malaki hapo, Malaki 3:13.
Malaki 3.
Malaki 3:13.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitasema hivi, nitarudi kwa ujumbe wa mtumishi wa usubuhi
Ndio. Ndio huyo hata amekuletea mic.
ambaye ameweka msingi ujumbe wake na andiko la Yakobo chapter 1 verse 12. Inasema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukumbaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana
Ndio.
Wampendao. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa nitajieleza upande wa nje kwamba wakati nimefungiwa nyumba,
Endelea. Ndio.
nikivumiliana na hali hiyo mpaka nitoboe bila kuibia mtu,
Eh?
maanake kuiba ni nje na kufungiwa nje pia ni physically.
Ndio.
Sasa nikivumilia hali hiyo, nikose kwenda vitandani, nikose kuibia mtu, yani nikose kutumia njia yoyote, nimtumainie yeye tu.
Umtumainie Bwana ya. Hakika ataonekana.
Hapo sasa baraka zitaanza kumiminika ama nitaanza kuinuliwa step by step.
Correct.
Mubarikiwe.
Haya, mwingine naye ndio yule mpelekee.
Malaki 3:11.
Baada hapo ya Malaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Naona mwalimu Adeo leo atatupa challenge. Lakini the thing is, walokole wa sai, mimi nikiwa mmoja, tumezoea kushikililia Mungu kama kipande cha papa.
Kipande cha papa sasa huyo.
Tunamshikililia mahali kidogo wakati unaona mambo ni nywee. Lakini ikifika pale inataka sasa uvumilie kama mtumishi wa usubuhi Daudi, unaachilia, unaona ni ngumu. Zaburi imesema vizuri, heri wale wasiopatikana katika mabaraza yasiyo haki. Ni kweli tuko hapa kulingana na mwalimu, hatuko katika nchi. Ni kweli kabisa hiyo tumeshikililia. Lakini ikifika kule kwa kutenda kimatendo, imani ambatane na matendo, tunakwepa. Tunasema unajua imani yetu, unajua kulingana. Tunaepa hiyo section. That is why tunaishi katika hali ya kuwa, Mama Teresia amesema tunabubujika ndani na nje tuko ukiwa. Lakini ni vigumu vile uta-approach mwenzako umhubirie Yesu wako anaweza, anatenda, na hali wewe uko duni, haitamuingia. Ni mpaka nje idhirike, ndipo ndani unapoomba aone. Barikiwe.
Amina. Kwa hivyo matendo pia inamata, sio? Haya, mtumishi ulikuwa unasema Malaki yako nayo inasemaje?
Malaki 3 hapo 11 na 12. Tuanze kidogo
Lakini mtakula muda wangu. Mbona maswali imekuwa mingi?
Wache endelea tu.
Endelea, endelea we na mama nani Abi. Eh? Utasoma. Kuna
Inasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Ndio.
Ndio.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Ndio.
14. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kuenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Ndio. Ndio.
Ndio.
15.
Naam.
Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Barikiwao. Ndio, barikiwa. Soma, teremka hapo chini kuna jibu hapo.
16.
Mpaka 18 hapo.
Ndipo wale waliomwacha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Naam.
17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyao, naam, watakuwa hazina yangu hasa.
Ndio. Ndio.
Naam, nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikie.
Ndio.
18. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia.
Ndio. Hapa ni waliookoka na wasiookoka. Waliookoka wanalalamikia wale wasiookoka wanafanikiwa zaidi.
Correct. Hata mimi nilifikia wakati nikalalamika.
Waliookoka wanalalamikia wasiookoka kwa sababu wamefanikiwa. Wenye kiburi wananawiri.
Lakini ni sababu gani haya maneno yakamfikia Baba wa uzima mbinguni? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa sisi ambao tunastahili, ambao tumeokoka, lazima tusiwaige wale, kwa sababu wana njia mibadala. Tusikie Baba anasema nini juu mbinguni.
Amesema tayari kupitia kwa kitabu.
Sikia nani? Chuchi. Sikiza kwa makini Chuchi. Ukifanya mchezo hapo wapinduliwa, wafanywa gugu sasa hivi. Wafanywa gugu dakika moja, kwa sababu watasema hebu angalia, mimi siendi kanisani, lakini angalia hapa nimepakisha Mercedes yangu hapa, Jiwagoni yangu nimeweka hapa. Lakini sasa wewe unatafuta Bwana, unaona kwanza tayari pale umepata uzima ni wa bure. Unaona, hiyo ni baraka na utajiri wa kwanza, bure kabisa uhai. Wale wakishikwa na katatizo mbio kule kwengine, lakini wewe unamuita Bwana tayari unako. Sasa pale tayari ya roho ya mwilini iko ya kwanza ni uzima. Unaona, bila haujasumbuka na lolote, uzima uko nao zaidi ya ule wa milele utakaopata baadaye. Sasa kitu cha kufanya kwanza, usijiendee kwa akili zako. Kwanza tafuta ufalme wa Bwana na atakuonyesha uso wa Bwana. Hapo Daudi hapo alitafuta uso wa Bwana na akapata jibu na likamsaidia. Nasi hata kama unapitia gumu ama lolote ambalo si la ufanisi, tafuta uso wa Bwana na wakati wa Bwana utadhihirika kwako, na hizo baraka zitaandamana na watu.
Kumbe huyu Mungu ana wakati wake. Oh. Watumishi wa Beroya, Mungu awabariki sana. Ongea. Kumbe mnajua kuhubiri jamani, hata mimi sihubiri sana. Yaani umemaliza. Endelea mtumishi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna andiko najaribu kulitafuta katika Biblia. Kuna mtu mmoja mzee Tuti aliambia Mwenyezi Mungu, unibariki kadri wewe uwezavyo, uniondolee ubatili na uniondolee nini?
Ndio.
Au uongo na udhaifu na mambo mengine.
I think it's Suleimani huyo, maybe.
But usinibariki zaidi nikawa na kiburi.
Methali.
Ni Mithali ngapi? Hilo hilo andiko.
Hebu pitia hapo mbio mbio.
Mithali ngapi?
38.
Mithali.
Asibarikiwe kupita kiasi
Mithali 30.
teremka chini.
Atasoma. Huyu mtu alisema nini? Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakana, nikasema Bwana ni nani?
Ndio. Nikakusahau.
Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu.
Sawa. Utakufuru. Kama yule alibarikiwa na nini, anasema moyo wangu tulia, furahi. Kifo.
Ni sawa watumishi. Lakini Job, hebu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu umesema tunahubiri sote, tunafurahia sana.
Hapa kuna wahubiri wakali.
Basi kuna andiko nitaliangalia, lakini ngoja niligusie.
Nijieleze.
Mwanafunzi mmoja alisema ya kwamba nitafanya nini ili niweze kuona uzima wa milele? Alikuwa na mifugo na alikuwa ni tajiri. Kuna jambo Yesu alimwambia pale, nendeni ukauze hizo vitu zote ili unifuate. Hilo nilikuwa nagusia tu, lakini tusome Mathayo 7 inasemaje? Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate hatampa jiwe, au akimuomba samaki hatampa nyoka? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni? Hata wacha niachie hapo. Kwa hivyo Yesu anatuona ya kwamba Tuti, wewe unataka gari, unataka nyumba, ni sawa, unataka na fedha, lakini kwa miaka 5 mbeleni tutakupata Pirates na hiyo gari, unapiga nayo mziki, umebeba mataifa, mnakula miraa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu tunaweza sema ya kwamba kweli sitafanya hiyo, ni sawa, lakini fikira ya miaka 5 au 10 mbeleni, wewe hujui ni nini Yesu anakuwazia. Kwa hivyo anatuona mbeleni, ndio sababu anasema akikupa gari amekupa nini? Amekupa nyoka, hatakupa. Na nyinyi ndio sasa wanafiki, anasema mnajua kupeana vizuri, itakuwaje yeye? Na sisi ni watoto wake. Mimi naweza kuwa naomba fedha, akiniangalia kwa miaka 10 ijayo, hata hapa mwezi niona.
Utatoroka sio?
Nafanya nini tena niko na fedha? Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana.
Na Beroya, tumsifu Yesu. Hapa kuna mwalimu naye. Okay, ongea mwalimu. Kuna wahubiri wakali hapa. Hata Josefu wa Kisimani tu, alafu mpe mwalimu.
Asifiwe Bwana Yesu.
Amen.
Yote yako sawa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yesu akiponya roho na mwili utapona. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tumekwisha kupona rohoni, hata mwilini tumekwisha kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu umesema tunahubiri yaliyo ya mwilini, wacha tusome Yeremia 48 kuanzia hapo mstari wa 10. Nitasoma. Na alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa uregevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake kumwaga damu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa umesema kuna baraka na kuna baraka za mwilini. Sasa hapo kuna hizo baraka za mwilini, kumbe kuna lahana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikikosa kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu, kumbe nimepokea lahana. Bwana Yesu asifiwe. Nikikataa, nikiuzuia upanga kumwaga damu, kumbe pia nimekwisha kupata lahana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo hakuna baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu naye.
Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wengi wamechangia, wacha mimi pia nijiongeze dakika moja. Mambo ya wokovu ni mambo ya imani, na kama watu ambao wanamwamini Yesu Kristo wao wanaweka tumaini lao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona pale Yesu anajaribiwa na ambiwa kwamba basi nitakupatia hivi vyote unapo ninamia. Hiyo inamaanisha watu wa dunia, kuna wale wanabarikiwa na pia kuna wale huwa baraka zao pia zinapatikana kwa njia ambayo si nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama watu wa kuokoka, tunatakikana tumaini letu liwe kwa huyu Yesu. Tunaweza barikiwa na pia unaweka imani bila kukata tamaa. Lakini pia ijapotokea kwamba umekufa na hujabarikiwa hapa duniani, ndo kuna ile andiko katika Ufunuo wa Yohana 7:16 ambayo inasema wakati huo walikuwa na njaa na shida, lakini hapa inasema Mungu anaongea, hawataona njaa tena wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga wala hari yoyote, kwa maana huyo mwanakondoo aliye katika kiti cha enzi atawachunga, naye ataongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Sasa wewe fikiria yule tajiri ambaye ana mamilioni, lakini siku ile ya kufariki, hapo ndio huwa tunaangalia imani yetu kama Wakristo. Wewe inasemekana kwamba ulifungiwa nyumba, ulilala njaa, uliona pesa za karibu, labda pengine ungeiba ukatajirika, lakini uliwacha ukateseka. Lakini tunaambiwa kwamba Mungu mwenyewe atakufuta machozi. Je, wewe ukifutwa machozi na Mungu, wewe ni nani kwa Mungu na yule tajiri ambaye hatambulikani? Kwa hiyo imani ni kitu cha kushikilia. Mungu afanye asifanye, wewe niweke tumaini lako kwa Yesu Kristo.
Amina, amina mtumishi.
Imani ni bayana ya Teresia. Wewe uwe wa mwisho, alafu mimi nami pia nitajieleza. Na amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka naongezea pale kwa mwalimu katika kitabu cha Ayubu 27. Na katika Ayubu na hali ngumu aliyopitia, na tunaijua historia yake, hata marafiki zake walimgeuka kwa sababu waliona ni mtumishi wa Mungu, wakaanza kumpiga mawe, kama we ni mtumishi wa Mungu, kwa nini uyapitie haya? Naye Ayubu anawajibu, anaambia, huu mstari wa 6 anasema, haki yangu naishika sana, wala sitaiacha, moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai. Adui yangu na awe kama huyo mwovu, na mwenye kuondoka kinyume changu na awe kama asiye haki. Kwani tumaini la mpotovu ni nini? Ingawa ajipatia faida hapo Mungu amwondoleapo roho yake. Je, Mungu atakisikia kilio chake taabu zitakapomfikilia? Hilo ni swali linaulizwa, na linaulizwa nani? Huyu mtu ambaye ni muovu. Maanake Ayubu anasema mimi sitaiacha haki yangu, wala sitatoka nimkane Mungu wangu. Lakini anauliza huyu muovu, je, wakati wewe atakapofikiliwa, yani atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiendelea kusoma hapo utapata kwamba mtu muovu atapata faida nyingi, lakini katika zile faida watakaozila ni wana wa Mungu. Ukiendelea hapo chini, Bwana Yesu asifiwe. Ameambiwa kabisa atatafuta, lakini hata nguo zake zitagawanywa na nani? Na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba hata watakapofanya wanapotafuta faida na mali nyingi, mwisho watakufa. Maana wakati wanapojitafutia, Bwana naye anapanga kuiondoa roho yao. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi sasa hivi Raila ametafuta, ana mali nyingi, ana vitu vingi, lakini sasa hivi amelala, na analala na nini? Na jeneza peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata nguo jana amefukishwa mavumbi, lakini hakubadilishwa ile nguo ile ile amevalishwa kutoka huko, ndio hiyo hiyo atazikwa nayo. Na si ziko nyingi, zitaenda wapi? Zitavaliwa na watu ambao ni hawa waliobaki. Kwa hivyo sisi tusiangalie wale ama wanapotuuliza kwa nini sisi hatuja, hilo lisituhangaishe, kwa sababu Bwana ametupa nini? Ametupa neema ya kujua yale mema ambayo yako mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatutakosa wala japo tunayapitia haya, pia huwa ni kujengwa imani, ni kwamba uyapitie kesho uje uyashuhudie yale mema ya Kristo na watu wajue kweli Teresia ametoka wapi? Ametoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mimi ushuhuda, mimi sijasoma, sina hata certificate eti nitasema nilienda university ama nikafanya PhD ama nini, lakini nafanya kazi ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wamesoma university, anatamani hata aandikwe kazi ya kulipwa hata 10,000, lakini hawapati. Kwa sababu gani? Si kwamba eti mimi najivuna, hapana. Kuna neema ya Kristo. Na nilianzia chini kitambo, mahali nimefikia nilikuwa nalipwa kwa siku 250. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo ninapewa nini?
Amina.
Pay slip,
Ambayo ni siri yako, usiseme sana.
ambayo ni siri yangu mimi, sisemi, ni siri yangu mimi.
Amina.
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 Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nafikiri hamjalielewa swali la mwalimu. Mwalimu anasema anaanza physically alafu anakuja spiritually. But mmeenda spiritually, mmeacha physically. Anauliza hivi. Mimi kama Mama Mariho sahizi nimeokoka. Tuko wafanyikazi wengi wanatembea na mairizi kwa mfuko. Mimi sina irizi, mimi namwamini Mungu. Je, wanaoenda kwa waganga, wanaoenda penye wanaenda, watajuaje mimi Mungu wangu anaweza kweli? Sivyo mwalimu? Swali si lilikuwa ni hilo. Sasa tunafanyaje ili hao wengine wajue ya kwamba mimi namwamini Mungu peke yake? Haleluya. Maandiko ni mengi ndiyo, but that one is for spiritually only. Anauliza physically, atajuaje huyu ya kwamba Mungu wangu anaweza? Je, ninafanya nini ili huyu jirani ajue ya kwamba
Simezi dawa. Haleluya. Ya kwamba mimi nimeweka ahadi na Mungu sitakunywa dawa mpaka nife. Huyu anameza dawa mpaka hawezi tembea bila dawa. She can't do without medicine. Haleluya. Mimi I can do without. Unaona hizo vitu mbili tofauti. Huyu anayefanya kama, yani huyu mwenye anafanya kwa kutumia hizo, hata mimi nitafanya lipi ajue mimi sifanyi bila hizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiingia kwa maandiko mengi tutapoteza ile line. Twende vile line imekuja, twende naye tumalizane naye. Ndio sasa tuingie hapo kwa spiritual. Juu spiritually iko kwa maandiko inaonekana, but physically ni kitu inaonekana kwa macho. Haleluya. Ya kwamba mimi nikiomba Mungu anatenda, huyu haombi na Mungu anamtendea. Haleluya.
Amina.
Mimi nafunga mpaka hata nakonda, huyu anakula kila saa, ana snacks na kila kitu. Mungu anamtendea na mimi Mungu anitendei. How?
Inakuwaje sasa?
Unanielewa? Hilo ndilo swali mwalimu ameuliza. Iko aje? Si maandiko mengi, no. Itakuwaje? Watakuamini vipi? Watajuaje huyo Mungu anafanya?
Watajua.
Watajuaje Mungu anaponya without dawa? Haleluya.
Amina.
Lakini tukisema magoti yatachubuka, lakini ule magoti yake yako sawa, iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nakesha kanisani na lala hapa chini, ako kwa high density na Mungu anamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna utofauti gani yenye mimi nimuonyeshe huyu? Yeah? Yaani mimi niwe kando nisifanane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na atakaposema mimi nataka kufanana na huyu, ni njia gani atakayoitumia ili anifikie? Mimi ni hekima gani Mungu atakayonipa ili nimweleze mpaka aelewe? Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hiyo ndio line mtumishi. Haleluya. Tunaelewa? Mimi nakuja hapa kweli sinywi dawa, sinywi na nimeapa sinywi. Lakini yule ako na dawa ziko kwa fridge. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwambiaje? Nitamwambia nini? Nitamwambiaje ajue kwamba Mungu anaponya hata asma? Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yameshindikana mahospitalini, ataamini vipi anatenda bure bila dawa? Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina, amina. Nafikiri sitaki, unajua tunaweza kukesha hapa na Hari, wacha nimpe Hari au wengine ambao mmeongea msiongee. Oh, mzee wa upako, Hari na mzee wa upako hao wawili.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tusalimiane kwa hewa. Mimi vile nimempata Mama Marigo, mi naomba nipate tu ushuhuda kupitia kwa maisha yangu. Kuna kitu kilipitia. Kuna wakati hapo nyuma kama miaka 6 nilikuwa nakaa kwa nyumba za kukodisha hizi za kupangisha. Basi nilikuwa siku naja kanisani huko, nilikuwa mko asubuhi, mke wangu alikuwa haji, mimi naja peke yangu. Sasa wakati nataka kutoka tu hivi, ile namuelezea mke wangu natoka, aligeuka kwa mahali kwa ukuta, akaanza akaniambia tu watu, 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 alafu ghafla akaniambia watu, mimi nikiangalia sio ni watu. Nikasikia akashika tu hapa kwa titi upande huu. Mimi nikaanza kukemea, nikabaki chini, nikakemea, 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 nikakemea. After kukemea, yule mke wangu alianguka pale. Alipoanguka sikuja kanisani, nikaanza huduma pale pale. Nikaanza kuomba, nikaomba, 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 nikaomba. Huko alikuwa ni kama alikuwa analia, akilia, akifanya vituko pale. Sana nashangaa ni kitu ambacho haijafanyika kwa mke wangu. Alafu ile kuendelea kufanya huduma, mwisho akamaliza akatulia, alafu akatapika vitu za white. Alipotapika akaamka, akamuuliza kitu gani mke wangu? Akaniambia nilikuwa nimeona watu. Watu ambao nimeona watu kwa kona, ni kama amenirushia mshale, huo mshale umenipiga hapa. Sasa aliposema vile, nikaona ametulia. Nikasema basi tumeomba imetulia. Kidogo kidogo kuanzia ile siku tu hapo hapo akaanza kusikia uchungu upande huu na alikuwa ananyonyesha. Unajua alianza kufura mpaka haya matiti ya kunyonyesha mama mzazi, matiti yaliongezeka ile upande huu yakakuwa kama mawili makubwa hivi. Sasa kwa uchungu na maziwa hayawezi kutoka nje, yakawa inamuuma. Niko peke yangu, siambii mtu. Wakati huo mamangu alikuwa amekuja. Sasa ikabidi kwa sababu ile kwa kuna ile kidogo kidogo nyumba kwa imani, nikamwita mamangu, nikaenda nikamuelezea. Nikamwambia mama, angalia hali ya mke wangu. Mama akaniambia, hii itakuwa ni kansa. Twende hospitali sasa hivi. Bibi amedinda, amesema mimi siendi. Nikasema nitafanyaje? Nikasema acha nishikane kwa sababu ni mke wangu, nitashika hiyo imani. Tukaanza kuomba pamoja naye. Majirani sasa, majirani wa pale wakaanza kuongea. Walianza kuongea wakasema huyu kijana na bibi yake ndio wale wale ambao wanakuwa makanisa ambayo ndio kwa imani. So wakaanza kunungunika. Basi ilikuwa ni vikao kila mara. Maana bibi yangu akienda leso imejaa hivi, nakwambia anaumia na anaumia lakini haendi. Hiyo ni kipindi cha miaka kilifanyika siku ngapi? Siku 3.
Mamangu akaenda tena kwa ndugu, kwa dadake akaenda akamuelezea, kuelezea, wakakuja, ndio niliona tu timu imekuja tu ya maombi ghafla. Akaniambia basi bibi ya mtu fulani amekata kabisa, wakakuja pale kwa maombi. Wakaomba, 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 wakasema lakini kuomba itabidi tumalize basi kwenda kwa hospitali, wana imani lakini matendo pia. Matendo pia. Bibi amedinda. Nikasema sasa nitafanyaje? Wacha nishike imani yake. Hiyo hiyo bado nikazana na hivyo hivyo. Nikang'ang'ana hiyo imani hivyo hivyo. Mpaka mara ya mwisho nimetoka nimeenda kazini. Siku hiyo jioni ndio nimetoka nimeingia saa 6 usiku napata bibi analia. Namuuliza unalia kwa sababu gani? Akaniambia mke wangu ameniambia, mamako ameniambia kwamba kesho nisipoenda hospitali anakuja na chifu na polisi, anakuja kuchukua sote atupeleke wapi? Hospitali. Basi pale pale nilikuwa sijakula, jua nifanye nini? Ile bagi yangu nilibwaga chini. After kubwaga chini nilianza kulia, nikapiga magoti. Nikaomba, nikamwambia Yesu, najulikane kwamba wewe unatenda. Kwa wazazi wangu na kwa majirani wajue kwamba Yesu kweli unatenda. Na ijulikane kwamba Yesu unatenda, nipatie ushuhuda. Yaani mimi nilipomaliza hiyo story hivi nikamwambia mke wangu amini umepona, nikalala. Usubuhi yeye aliniamsha saa 12. Baba Kichako, baba Kichako amka uangalie. Nikasema kitu gani? Angalia, akanifungulia titi upande huu. Nikaona alama imetokezea kwa juu ya kwamba ni usaa. Maana ilikuwa hakuna mdomo. Nilimwambia tu Yesu, kama ni usaa naomba lijulikane, lakini si kansa. Vile mamangu anaposema kama ni usaa itengenezee mdomo. Usubuhi nikaona kausaa kametokezea kadogo kama kitu kama kausaa kwa kando hapa juu. Nikasema Yesu asante. Nilichukua shindano, nilipodunga nilitoa kikombe kizima cha usaa hivi. Tena natoa nikisema Yesu kamua. Vumilia mke wangu atakwenda hospitali na polisi. Vumilia na kamua. Nikakamua mpaka kikombe kizima kikajaa cha usaa. Kilipojaa kikombe cha usaa, mwisho kulitokezea nini? Damu. Titi limeregea flat, nikamwambia basi Yesu ametenda, chukua maji uchome chome, alafu nani. Sikufichi mamangu alikuja saa 8, alipokuja hakuja nao polisi, lakini alipokuja alipata bibi yangu anafua akiimba, anafua akiimba. Alishangaa kwanza, hakuongea, alikuja sitting room kwanza akakaa, akaangalia bibi ndio yuko busy na kwambia nimlete chakula, akashangaa maana si yule mtu aliyemuona siku ile. Hakuniuliza hapo. Lakini baadaye kabisa ni kitu gani? Nikamwambia mama, Yesu ametenda. Na kuanzia siku hiyo mamangu alijua Yesu anatenda. La pili ilitokea kwangu kama si miezi miwili, mtoto wangu alifariki kwa dakika 10. Kijana wangu anaitwa Miracle. Alifariki kwa dakika 10. Siku hiyo nimetoka kazini usiku, nimefika tu, unajua mimi niko na tabia kwamba nikishafika wale watoto wangu ni wengi, 6 wanaume, nikifika nakia mkono wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mpaka nimalize wote. Sasa nilipofika kwa yule ambaye wa mwisho yule namwekelea mkono hivi, kidogo nikasikia temperature iko moto, nikamwambia mamake, mama kaamka. Nikamuuliza huyu mtoto ananiambia ameanza hivyo toka mchana. Toka mchana. Na wamama, acha kwa kweli wamama, sijui yani wasiposimama katika imani shetani wanaingia na kutoka. Wasiwasi bado huko. Na unapokuwa na wasiwasi basi jua hapo Yesu hafanyi kazi. Mimi nilipofika namna hiyo nikamwambia mama, akaniambia amekuwa tu na hivi na hiyo na nimemwombea, lakini nikamwambia hebu amka tuombe. Tukaomba, tukaomba, tukaomba tumaliza. Nikarejea basi yani niliomba lakini ndio maana uchovu pia mimi nakubali. Niliomba na uchovu kwa sababu nimechoka. Nikalala. Ile kulala usiku tumezima taa hivi. Mtoto akaamka anapiga nduru. Alafu sasa naamka mimi nikakimbia mbio nikaruka, alikuwa amelala hapo chini. Nikaruka mbio nikawasha taa. Ile kuwasha taa hivi mamake akagutuka. Tukiangalia hivi mtoto ameamka na ana point kwa kona, alafu jicho limetoka. Anasema mama, mama, anaona mtu amefunga macho, alafu ghafla akakata roho. Alikata roho hapo hapo. Nilisema tu Yesu, nikaenda nikambeba mtoto nikamshika hivi. Amekauka, mikono iko hivi, macho yametoka, hajafunga macho. Ushajua vile mtu amekufa? Mimi nilimuona live na macho yangu. Macho yako hivi, haisiti na mikono imebaki, amekauka. Nimemshika kwa mikono, mke wangu anaomba na mimi naomba. Nikamwambia Yesu, na ijulikane kwamba uko na unatenda. Baba, na ijulikane kwamba Yesu unatenda. Jinsi ulivyowaponya na kusimamisha watu Yesu, naregesha uhai kwa mtoto huyu katika jina la Yesu. Mara tatu mtoto wangu alifunga macho pap. Alipofunga macho baada ya maombi, alipofunga macho hivi nikaona machozi pop yanatoka. Alipotoka, niliposhika mikono hivi nikasikia damu inaanza tena, nilipomkunjua hivi uhai ukarejea. Ndio mtoto asubuhi akasema nini? Akasema mama ndio na shetani. Majirani waliamka asubuhi wakitarajia wataona mtu ni mgonjwa, hata katoto kanacheza kakiwa busy, kako busy.
Imani.
Mimi nataka niwaambie kitu. Usiyumbe yumbe jirani yako anasema nini, usitake kuprove kwamba jirani watakwambia nini. Unapigania mwenyewe roho yako, Yesu anakupigania. Usitake kujua majirani yetu akwambia utakunywa dawa. Hapana, ni shughuli yako na Yesu. Wao watashuhudia kwa vikao, wao watashuhudia mahali pengine, lakini wewe jua kwamba mimi imani niliyoishika, Inatenda, na kupita kwangu mimi Yesu ni ushuhuda. Usiwe na stress ndogo ndogo. Hapana, usiwe na stress ndogo ndogo. Hii ndio kitu inafanya mpaka watakatifu wengi wanakosa kuwa na imani ya kutaka watu waone, ya kutaka kuwa na wasiwasi. Hapana, Yesu atajishuhudia na wakati huo wao watashuhudia. Usijishuhudie wewe, lakini ushuhuda watakaoshuhudia wao kupitia kwako ni wa uhakika. Amen.
Amina.
Amini Yesu anatenda. Na kupitia kwa hayo maombi, fanya vile vile unavyofanya. Akiumwa na tumbo mtoto wako, wasema mtoto wako jamani mgonjwa ametapika, mwambie sawa, acha nikampatie dawa. Ni siri yako kama dawa utapatia dawa gani? Mwingize ndani, mwambie unaamini baba. Baba, katika jina la Yesu. Kama ni tumbo la maragwe, naomba ende chooni apone kwa jina la Yesu. Kama ni tumbo lako, mponye ujipatie sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Huyo mtoto anatoka kila maamri akisema baba katika jina la Yesu, wataanza kucheka. Si ametenda? Hauhitaji kuambia, lakini wao watasema huyu mama hata inashangaza. Kwa sababu gani? Yaani mtoto wake yuauma sasa hivi ameingia nasi amemtia dawa, akifika nasikia yuaomba, sasa hivi mtoto anatoka. Huyu mama ni mchawi. Usikatae kwa sababu uchawi wako ni wa Yesu. Wasiwasi wako nini ukasirika? Lakini leo Yesu yuko anatenda. Usiwe na wasiwasi na usitake kuprove watu wanamaanisha nini. Wewe mprove Yesu naye atafanya nini? Jina lake litatukuzwa kupitia kwa matendo yako.
Anatenda.
Bwana Yesu abarikiwe sana, asante.
Amina, amina, amina. Wana Beroya, imani mko nayo ya hali ya juu sana. Sijaona imani kama hii ya kufufua mfu. We. Bwana anatenda. Mzee wa upako eh?
Haya,
Amina.
pigia Yesu makofi, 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 makofi.
Lakini huyo atakuwa wa mwisho.
Mi nataka kusema hivi, wewe unataka mataifa ashuhudie jinsi ulivyo ndani ya wokovu wako. Amina. Mi nataka kusema hivi, hili jambo limeleta aibu sana kwa watakatifu na mataifa. Mchungaji mmoja amesimama madhabahuni anahubiri. Sasa mama yuko pale mbele na yule mchungaji pia pale mahali ni mgeni. Sasa kwenye kuhubiri yake akahubiri akahubiri, lakini pale mbele kuna mama anamwangalia sana kwa umakini sana, anamwangalia tu. Ikafika mahali kwa kile kilichotendeka baadaye, yule mchungaji akaja akaeleza kwamba kulingana vile yule mama alivyokuwa amekaa ni kwamba alikuwa yule mama anaona anamfuatilia sana katika mahubiri yake, na siku hiyo aliona ni kwamba Mungu amemtembelea yule mama. Sasa akiendelea kuhubiri, yule mama ikafika mahali akaanza kulia. Alipoanza kulia, sasa watu wana ile kelele, yule mchungaji akaja kusema kwamba acheni, Roho wa Mungu anafanya kazi. Ukumbuke mchungaji yuko kwa kazi ya Mungu na yuko mbele ya madhabahu na anafundisha. Sasa akisema vile, yule mchungaji akaanza kuomba. Alipoanza kuomba, huyu mama kelele zinazidi. Yule mchungaji wa pale kwenye kanisa lile akaja kwa huyu mama akamnyamaza na akatulia, ndio aulizwe ni nini mama. Akasema ni kweli, lakini huyu mchungaji alipokuwa anafundisha na vile nimemuona, nimekumbuka mimi juzi tu mwezi haujaisha nilikuwa na mbuzi wangu, lakini sasa ule mbuzi alikuwa na kidevu kabisa kama huyu mchungaji vile alivyo, lakini sasa kwa sababu ile mbuzi ilikufa, ndio maana nimeona kidevu, nimekumbuka mbuzi yangu. Mwanamke analia amekumbuka mbuzi yake, huku mchungaji anasema nini? Uongo. Anasema ametembelewa na Roho wa Mungu. Wewe unataka mataifa washuhudie kwamba eti wewe una Mungu. Tafuta uaminifu wako wewe na Mungu. Mungu ndiye atakayeonyesha mataifa kwamba wewe una Mungu ndani yako.
Amina, amina. Amina mtumishi wa Mungu.
Danieli alifungiwa ndiyo mbele ya simba, lakini wale watu hawakumwamini Danieli, hawakubaki kumwamini Danieli. Mfalme hakubaki kumwamini Danieli, aliamini nani? Mungu. Maana Danieli alikuwa ndani ya Mungu, maana Danieli amemwamini nani?
Kristo.
Barikiwe.
Amina, amina. Okay. Hawa watumishi wa Beroya kweli mko juu. Tumsifu Yesu. Mumemaliza kila kitu. Tumsifu Yesu. Wacha niongee machache ndio tumalizie. Tumsifu Yesu.